Halmashauri ya Jiji la Arusha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali jijini hapa wameanzisha utaratibu wa kujenga mabweni kwa ajili ya makazi ya watoto wa mitaani ili kuweza kuepukana na matukio ya kiuhalifu ambayo yanatajwa huenda yakawa yanatokana na kundi hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, meya wa jiji la Arusha Maximilian Iraq nje ya ofisi za jiji hilo amefafanua mustakabali wa zoezi hilo.
Ukiangalia Arusha sasa hivi imekuwa na watoto wengi wa mtaani. Wale watoto ni wadogo lakini wanakuwa. Sasa wakikua wanakuwa watu wazima. Namna wanavyokuwa sio namna sahihi. Sasa wakiamua kujiingiza kwenye mambo ya uhalifu, pengine siku zijazo mitaa yetu haitakuwa ikikalika, kwa sababu tumetengeneza watu ambao ni matokeo ya mfumo ambao sio sahihi. Kwa hiyo sisi kama jiji la Arusha na mimi kama mstahiki meya wa jiji la Arusha, ninafikiri sasa ifike wakati watu wa Arusha tuweze kuliangalia hili kwa jicho pana. Na lengo langu ni kama jiji la Arusha ni kutoa eneo la kujenga hizo hostel au madarasa, na nina uhakika sana baraza langu la madiwani halitakuwa na tatizo na hilo. Tutoe eneo ambalo litaweza ku-accommodate au kukidhi mahitaji ya watoto hawa mtaani, na baada ya pale pia watoto hao wana haki ya kusoma kama watoto wetu wanavyosoma, wana haki ya kupata mafundisho mengine yote ya kimaadili kama watoto wetu, ili baadaye na wao wawe raia wema wa nchi hii, waweze kuitumikia taifa lao katika namna sahihi.
Kuanzishwa kwa zoezi hilo, tayari mmoja wa wafanyabiashara jijini Arusha amejitokeza na kuahidi kujenga nyumba ya vyumba vitano.
Amejitokeza mdau mmoja anaitwa Kakes, yeye amejitolea kujenga madarasa matano au hostel, kwa maana ya mahala pa kulala hawa watoto na vitanda na kadhalika. Sasa mimi niombe watu wengine pia nao wajitokeze, makampuni mbalimbali, taasisi za kifedha kama mabenki, mashirika ya utalii kama TANAPA na Ngorongoro Conservation Authority kwa ujumla, ni waombe wajitokeze katika kusaidia jambo hili jema kwa ajili ya mustakabali wa watoto wetu walioko mtaani katika jiji la Arusha, ili kwamba katika miaka inayokuja basi tusiendelee kuwa na hao watoto ambao mimi nina uhakika tukiwaacha ni tatizo, na lazima tufanye jambo katika kuwasaidia watoto hawa kutoka mtaani wapate elimu, wapate maisha, ili baadaye na wao wawe raia wema wa Tanzania yetu.
Aidha, Kaketha Roa ambaye ameahidi ujenzi wa vyumba hivyo amezungumza nia yake ya dhati ya kutaka kutoa mchango wake katika kundi hilo.
Jina yangu ni Kake Dhariwal, mimi ni kurugenzi kuu ya kampuni inaitwa Avco Investment kutoka Arusha. Mimi idea yangu ni kwamba sisi tuombe serikali yetu imupe eneo fulani tuweze kujenga nyumba dogodogo ajili ya kusupport hawa street children wapate pahali ya kulala usiku. Sasa usiku mimi naendaga katikati ya mjini nakuta wamelala chini ya pavement, wengine nalala kwenye majani na sio mazingira mzuri, na vile vile wanakuwa na crime during the night ajili ya hawa kukuwa na shida zao huko. So hii eneo tukipewa tunaweza kujenga ma room zina toilets, zina pahali ya kuoga na hawa wanaweza kulala salama usiku. Na hii kwanza italeta wao socialization mzuri, kwa sababu watafikiri tunawajali. Na vile vile hapo kwenye hii eneo tunaweza kuendelea kutoa msaada ya chakula, so wasipate ile shida ya kuiba ajili ya kukula chakula. Na hii program ya kuprovide chakula tunaweza kuanza phase 2, na shida zao ya chakula nini tukimaliza tunaweza kuanza phase 3 ya kurehabilitate hawa watoto. Na namna ya kurehabilitate, serikali inaweza kuleta social officer kwamba anaangalia kila mtu needs yake ni nini. Lakini kwa mawazo yangu mimi nilikuwa nafikiri tunaweza kupeleka wengine shuleni, wale wanaweza kusoma na wanataka kusoma, na wale hawataki kusoma tunaweza kupeleka kwenye pahali ya kampuni kama yangu tu wajiri wao, kutrain hao kukuwa fundi au kukuwa driver au kuwa turnboy. Watu mingi wanagopa sana kama hawa watoto wako criminal na wataiba, watafanya hii. Lakini binadamu wote akipewa msaada anabadilika. Shida ndio inamfanya binadamu afanye kitu ya mkosa, lakini akipewa chance na akipewa heshima na akipewa zawadi yake ya hela nini, anaweza kubadilika. Na mimi niko confident kama hawa watabadilika, sababu mimi kwa historia yangu nilikuwa na driver mmoja mzuri sana, Yeye alikuwa street boy zamani, na kutoka street boy alikuwa driver moja mzuri sana, amefanya kazi kwetu kwa heshima sana. Leo yeye ana gari yake mwenyewe. So the history inaweza kurepeat kama tunaweza kutrain hawa watoto wapate chance kwenye society ya halali bila kutupwa kando na kuignore. Na mimi nafika hii ni changamoto kubwa, na nchi yetu ina amani, na kutoa hawa watoto kwenye streets tutarudisha amani ya Arusha na tutapata hata ile asante kwa hawa watoto, kwa sababu wanakuwa na hawana hata haki yoyote, wakikufa nini hamna msaada yote anapata medicine nini nini. So we should give them an equal opportunity.
WATOTO waMITAANI pamoja na wakazi wa jiji la Arusha wanalizungumziaje zoezi hili?
Mimi ni mkazi wa Moshi. Yaani mi nimetoka kule, nimetokea kule Moshi ili nije huku nitafute riziki. Yaani ndio hivyo, yani kama namuomba mtu akinipa hela ndo naenda kula chakula.
Kuna ambao wako kule makaburini wamelala, kuna ambao wengine wanakutaga hapa hivi wamesakanya, lakini wameshaondoka. Na tunalala hapa na nili hapo uwanjani stadium. Wengine wanalala stand ya kule Kariakoo GM kule Mamuvi, wengine wanalala mitaroni, kama huku mitaroni kuna maji machafu wanalala huko.
Kwa majina naitwa Jackson Matayo, ni mkazi wa Arusha mjini, ni kijana wa mtaani. Kwamba naipongeza serikali kwa programu yake iliyoanzishwa kuwasaidia vijana wa mtaani. Kwanza itakuwa imesaidia kupunguza ongezeko la watoto wa mitaani, na pia tutakuwa tumepunguza uvutaji wa utumiaji wa madawa ya kulevya, na tutakuwa kwanza mfano kwa vijana wengine kwa jinsi tutakavyokuwa tumebadilika kwa programu hii iliyoanzishwa na serikali. Kwamba tunaipongeza serikali na meya wa jiji kwa programu hii iliyoanzishwa. Wakati mvua inapokuwa inanyesha huwa tunapata tabu sana, kwa sababu hakuna kulala, tunasimama pembezoni mwa baraza pindi pale mvua inapokuwa inanyesha, pia baridi kali, usiku tunapata tabu sana. Maisha yetu ndo kama hivi, tunasukuma mkokoteni stendi kubwa hapa, tunabeba mizigo ili kujipatia riziki. Wazazi wangu wote wawili wapo, ila walitengana. Baba anaishi maisha yake na mama ana familia yake nyingine, kaolewa na baba mwingine na ana familia nyingine. Kwa hiyo kwa sisi, mimi kwetu tuko wawili tu, mimi na mdogo wangu kapata sponsor ndo anamsaidia anasoma. Mimi ndo niko hapa mjini, sina pa kuelekea kwa baba wala kwa mama. Yaani niko katikati, nafanya maisha yangu mwenyewe.
Naitwa Saidi Sahango, ni mkazi wa jiji la Arusha. Kuhusu projekti hii ya kuwatengenezea makazi vijana wanaoishi katika mazingira magumu, kwanza nilipongeze jiji la Arusha kupitia mstahiki meya, lakini kikubwa pia projekti hii ilenge mbali zaidi. Kwa mfano vijana wengi ambao wamekuwa wakiishi kwenye mazingira magumu ambao hivi sasa idadi yao inaongezeka kila kukicha. Wamekuwa wakijiingiza katika makundi ya madawa ya kulevya ambayo ni makundi hatari zaidi, na pengine baadaye tunatengeneza wahalifu. Kwa hivyo tutakapokuwa na mchanganuo kama huu utatusaidia kuondokana na hiyo adha ambayo ni kama bomu ambalo linatengenezeka ambalo baadaye pengine tukashindwa kulizuia kwa wakati huo. Kwa hivyo tunavyozungumzia halmashauri ya jiji la Arusha na majiji mengine yanapoona jambo hili na kulitafutia ufumbuzi itasaidia vizuri sana kwa siku za usoni. Lakini kwa sisi ambao shughuli zetu tunafanya kwenye maeneo ya public, vijana hawa tumekuwa tukijumuika nao, lakini kikubwa wengine wanakuwa na mtazamo Ambao ni mzuri, lakini pengine kutokana na uduni wa jamii wanazotoka au mazingira magumu ya sehemu wanazotoka, ndio wamejikuta wakijiita au wakiitwa watoto wa mitaani. Lakini kiukweli unapowakusanya pamoja na ukatambua vile ambavyo vipo kwenye vichwa vyao, kwa maana future zao au mitazamo yao ya baadaye, ukavikuza vipaji hivi, baadaye pengine ukatoa wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kuja kulisaidia taifa na jiji la Arusha kwa ujumla. Lakini kinadharia, mazoezi kama haya, ingawa mara nyingi yamefanywa na asasi binafsi, yamekuwa si endelevu. Lakini kikubwa ieleweke wazi kwamba vijana hawa wameishi kwenye mazingira ya mchanganyiko. Sasa unaposema unawatengenezea mazingira, lazima yaakisi unadharia wa malazi na makazi na hivyo ambavyo tunavizungumza. Sio iwe kwamba ni michanganuo ya kuwakusanya siku mbili tatu na ikawa hawapati kile ambacho pengine kinaweza kuwafanya waweze kukaa kwenye hayo maeneo rasmi. Kwa hivyo nitoe tu wito michanganuo hii, kwa maana maafisa maendeleo na kadhalika waitazame kama mipangilio endelevu, ndio itapelekea kuondosha tatizo hili, kwa maana kila siku kuna uwezekano mkubwa kwenye jamii wakawa wanaongezeka wapya. Kwa hivyo tunavyosema kuwa na michanganuo endelevu, maana yake project hii mara kwa mara iwe inafanyiwa upembuzi yakinifu na inawachukua wale ambao ni wapya kuwajumuisha na hawa wengine. Naamini kama ni endelevu, maana yake baada ya muda hawa inawezekana walioko kwenye makambi wakawa wanapata hata wahisani, na hawa wapya kutokana na mwendelezo huo wakawa wanahamasika kuingia kwenye programu hizi.